Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kulli wa kafa billahi shahida. Ayuha al-ikhwatu al-amajid, yaqulu Maulana jalla fi ulahu fi muhkami tanzilihi, ya ayuha alladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Allah ametuagiza katika kitabu chake kitukufu ambacho ndicho chenye mwongozo wetu. Enyi mlioamini, inshallah tuwe ndo sisi. Ya ayuha alladhina amanu, enyi waumini, kutiba alaykumus siyamu, mmefaradhishiwa funga. Kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama walivyofaradhishiwa waumini waliopita kabla yenu. La'allakum tattaqun, ili mupate uchamungu. Aya hii ambayo ni aya nambari 183 ya sura ya pili, Allah ametuwajibishia au ametufaradhishia ibada moja ya funga. Na ibada hii
Kwa huku kwetu Zanzibar takriban Waislamu 50.
ufaradhi wake umekuja kwa aina ya kipekee. Kwanza aya yenyewe ingawaje ni fupi kuisoma, wanawachuoni wanasema ina mambo matatu makubwa na matukufu. Mawili yalikuwa yanaeleweka kabla na moja ni jipya limeongezeka. Mawili gani makongwe? Ni imani na takwa. Tangu mwanzo wa Uislamu, katika awamu ya kwanza ya utume, mtume hajahamia Madina, walikuwa wanafunzwa watu wanaoingia katika Uislamu imani, na wanaambiwa namna ya kuihuisha na kuiboresha imani yao, na walikuwa wanafunzwa kuhusu uchamungu, yani takwa. Wanatakiwa wasiishi kwa mazoea, kwa kuendekeza akili zao, waishi kwa muongozo wa Mola wao aliyewaumba. Watakapoishi kwa muongozo wa Mola wao aliyewaumba, itakuwa ndo wanaabudu. Kila wanachokifanya duniani kwao kitakuwa ni amali njema, wamemtumikia Mola wao, na huyo aliyetumikiwa ndiye aliyeweka siku ya malipo. Allah siku ya Kiyama anakwenda kutulipa kwa mujibu wa kile ambacho tumemfanyia yeye. Kasema fanyeni hichi, wewe ukafanya kwa sababu umeamrishwa. Kasema Allah msifanye hichi, wewe ukaacha kwa sababu umekatazwa. Kahamasisha jambo, wewe ukalipenda ukalithamini kwa sababu limehamasishwa na wewe ukahamasika. Ameonya Allah jambo, wewe ukatahadhari, ukaonyeka, ukaliacha hilo jambo mbali kwa sababu limeonywa. Yote haya mambo ya miamalati katika maisha yako ya dunia, kila unalolifanya linakuwa ni ibada kwa sababu unafata maelekezo. Na madam ni ibada, aliyeabudiwa ndiye aliyetayarisha siku ya malipo, anakwenda kuwalipa watumishi wake waliomtumikia, waliomwabudu. Sasa ukifanya jambo lako kwa sababu ndo linafanywa tu la mazoea, watu wakicheza ngoma na wewe unacheza ngoma, unasema jambo la mjini si haramu, hii ni amali mbaya. Wewe unafanya kwa ridhaa yako na huku unacheka, lakini ni amali mbaya. Hapa haiwi ibada. Kama ni ibada itakuwa ni ibada batil, kwa sababu unamwabudu shaitani. Na kama unamwabudu shaitani hukumwabudu Rahmani, wewe utakuwa ni mtu uliyekufuru kama alivyokufuru huyo shaitani. Kwa hiyo amali yako hii itakuwa kwako haina tija, siku ambayo utakuja kujuta na kutamani lau ungelifanya nyingine yenye tija. Kwa sababu ya udhaifu wa kimaumbile, ndo Allah Madina kule baada ya hijra akaja akawapa Waislamu amali nyingine, akawaita kwa sifa ya imani, ya ayyuhalladhina amanu.
Nimesema hiyo aya ina mambo matatu. Jambo la kwanza ni iman, na jambo la pili ni takwa ambayo iko mwisho. Hapa katikati baina ya imani na takwa ndo likawekwa hili jambo waliloitiwa hao waumini. Wameitwa ya ayuhalladhina amanu, enyi mulioamini. Bila shaka wameitika, wanasikiliza wameitiwa nini. Walipoitika na kusikiliza nini wanaitiwa, ndo wakapewa hilo waliloitiwa, kutiba alaikumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum, enyi waumini mumefaradhishiwa, yani ni lazima mtekeleze hii ibada ya siyamu, na msije mkanungunika mkasema tumepewa sisi tu amali ngumu nzito. Akasema hapana, sio mpya, hamjapewa nyinyi peke yenu, mnapewa nanyi saumu kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama walivyofaradhishiwa na kupewa waliopita kabla yenu, yani waumini waliowafuata mitume waliopita. Inamaanisha kwamba Taurati iliagiza siamu ya Ramadhani, kwa hiyo Musa na watu wake walifunga Ramadhani. Zaburi imeamrisha funga ya Ramadhani, kwa hiyo Daudi na watu wake walifunga mwezi wa Ramadhani. Kaja Nabii Isa na Injili yake, Injili imewajibisha funga ya Ramadhani, kwa hivyo Isa na watu wake walifunga mwezi wa Ramadhani. Hatimaye baada ya Nabii Isa miaka kama 500 hivi iliyofuata, karne 5 baadaye, akaja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, naye akapewa kitabu cha Qur'ani. Qur'ani ndo hii inawajibisha, inafaradhisha funga ya mwezi wa Ramadhani. Ndo maana wakaambiwa hii singeni hamjapewa nyinyi peke yenu, munafaradhishiwa nanyi Ramadhani kama walivyofaradhishiwa wenzenu, waumini wenzenu waliopita kwa mitume waliotangulia. Mwisho wa aya ikaja hiyo takwa, yani makusudio, dhamira ya nyinyi kupewa hii ibada, mupate uchamungu, mujifunze, mjizoeshe takwa. Na takwa ndiyo tiketi ya kuingilia janna. Tilkal jannatu nurithuha min ibadina man kana taqiya. Kwenye sura ya 19 Allah amesema hii pepo ninayowasimulia ni mahala pa maisha ya milele, kuna maisha ya raha ya kifahari, lakini pepo hii nitawarithisha katika waja wangu wale ambao wakiondoka duniani wanathibiti, wana sifa ya takwa. Huna takwa huendi peponi. Sasa takwa ni nini? Kwa mujibu wa tafsiri au jawabu ya Saidina Ali karramallahu wajhahu, aliulizwa, ya amira almu'minina, ma maana taqwa, ewe kiongozi wetu, kiongozi wa Waislamu, takwa hasa maana yake nini? Tunahusiwa mara kwa mara takwa, takwa. Nini maana ya takwa? Saidina Ali katika kujibu suala hilo alisema, huwa alkhawfu min aljalili walamalu bitanzili waridha bilqalili walistidadu liyaumi rahili. Takwa ni tabia ya maisha ya mtu duniani inayoambatana na mambo manne. Tukizungumza kifikihi katika fikihi ya Kiislamu, kuna nguzo nne zinazojenga hii takwa. Imejengeka takwa kwa nguzo nne. Ya kwanza, ili wewe uitwe ni mcha Mungu, basi unatakiwa uwe na tabia ya alkhawfu min aljalili. Popote ulipo, vyovyote ulivyo, unatakiwa uishi katika maisha ya kumhofu Allah,
Katika kumpa pole kwa mtihani uliomfika, lakini vile vile.
uchelee kumuudhi, usije ukafanya jambo ambalo ni miongoni mwa mambo yanayomkasirisha Mola wako. Kwa yale maisha unayoishi ya kwamba kila pahala unajua mimi Mungu ananiona, hili dhambi, hili hapendi, hili kakataza, hili anapenda, nikizembea hapa ataniona kwamba nimemdharau. Maisha unayoishi ya kujua mimi ni kiumbe, yupo muumba wangu ananiona, ananifuatilia, hili ndo la kwanza linalojenga takwa, ucha Mungu. Si mcha Mungu mtu ambaye akijisikia afanye lake anafanya tu japo kuwa baya, na ukimwonya asema mabaya mangapi yanafanywa bwana, kila mtu na kaburi lake. Mwingine akwambia utakapokwenda huko peponi kwako bwana, nikija na mahindi yangu utakapokwenda huko peponi kwako Usije ukaniomba moto mimi wa kuchomea mahindi yako, maana huko mtakuwa mna mashamba mnalima, mimi niko motoni, usije ukaniomba moto wa kuchomea mahindi. Lugha za mjini hizo za watu jeuri. Hasa haogopi, anafanya kila ambalo linawezekana, yeye anafanya. Mumin mcha Mungu anaongozwa na maneno tu, umeharamishiwa hichi, anajizuia. Halipendezi hili, anajizuia. Hili linapendwa na Mola wako, anafanya kwa kutaka thawabu. Mumin ndo anaenda hivyo. Huo ndo ucha Mungu. Popote ulipo, vyovyote ulivyo, kuwa na cheo utakuwa nacho, we ni kiumbe, ni miongoni mwa wanadamu ambao kuna siku watasimamishwa mbele ya Mola wao, yauma yaqumu nasu lirabbil alamin, siku ambayo watu wote watasimamishwa mbele ya Mola wa ulimwengu. Kwa hiyo la kwanza, mtu aishi maisha ya kumwogopa Mola wake aliyemuumba. Kaumbwa tumboni kwa mamake, mwili wake akapewa roho, akapata uhai, akazaliwa mduchu, kakua, yani Mola wake anamgharamia, anamhudumia mpaka hivi alivyo sasa hivi. Mimi na wewe tumepitia hatua hizo, na mpaka hapa tunaongea bado tunatumia fadhila za Allah. Tunapaswa kumwogopa, kumuheshimu na kumtii. Hilo ndo la kwanza linalojenga takwa. Kama huna hiyo tabia ya kumwogopa, wewe si mcha Mungu. La pili, wal amalu bitanzili. Mtu mcha Mungu anatakiwa anayoyafanya hapa duniani pake yawe mwongozo huo anaupata kwenye kitabu kilichoteremshwa. Kitabu cha Qur'ani kimetufundisha mpaka namna ya kusalimia, ule kusalimiana tumefundishwa, mpaka namna ya kuingia kwenye nyumba ya mtu mwingine sio yako. Kitabu kimekuelekeza. Ni mambo ya ada madogo ya kawaida tu, seuze tena makubwa uachiwe upange mwenyewe. Madogo kama haya umepangiwa, umeelekezwa. Sasa unayoyafanya yote yametolewa maelekezo kwenye hicho kitabu, unatakiwa ukisome sana kitabu cha Qur'ani ambacho siku moja imebaki tutaingia kwenye huo mwezi wa Ramadhani. Shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alquran, mwezi wa Ramadhani ndio ambao ndani ya huo mwezi iliteremshwa Qur'ani. Mna uwenzi huo mwezi kwa kufunga na kuisoma hiyo Qur'ani ambayo huo ndo mwezi wake ulioteremshwa. Unayoyafanya yawe yanakubaliana na ilivyoelekezwa kwenye Qur'ani. Hilo ndo la pili linalojenga uchamungu. La tatu, waridha bilqalili, uridhike na kitu cha halali ijapokuwa kidogo. Hangaika sana, jitume sana, soma, jifunze mbinu za kiuchumi kwa wenzako, lakini Qur'ani inakutaka kuhangaika yako ufanye kitu cha halali. Usije ukaingiza kwenye uchumi wako mali ya dhulma, ya kudhulumu, yani ushajiharibia kila kitu. Maana mtu mwenye kula chumo la haramu kama ni chakula au kavaa vazi la haramu, hata ukiswali swala yako haikubaliwi, na hata ukiomba dua, dua yako haisikilizwi. Kwa hiyo utakuwa unapoteza mambo mengi ya fadhila kwa sababu ya uzembe wa kufanya kosa la kutafuta kitu kwa njia ya haramu, kitu si halali kwako. Kwa hiyo kule kuishi maisha ya kujua wewe kupanga na kuchagua, hichi kinanifaa, hichi hakinifai, ni uchamungu pia. Hichi kitanipa faida, hichi kina hasara, huo ni uchamungu. Ni la tatu hilo, waridha bilqalili, uridhike na kitu cha halali ijapokuwa kidogo. Na la nne linalojenga takwa, walistidadu liyaumi rahili, mtu mcha Mungu anatakiwa aishi maisha ya kuwa keshajiandaa na siku ya kuondoka. Nimetangulia mwanzo kusema hakuna mtu anayejua kabakisha siku ngapi za kuishi, na hakuna anayejua atakufa kifo cha aina gani. Wengine wanakufa kidogo kidogo, anaugua kitandani, mnamtegemea, anaongea mpaka anakatisha kusema, lakini mwingine anakufa kifo cha ghafla tu. Kuna maajali mabaya mabaya yanaondosha roho ya mtu mara moja. Sasa kujiandaa na siku ya kuondoka ni jambo muhimu sana kwa Muislamu, yaani kwa sababu hujui utakufaje na lini, unatakiwa wewe uishi katika mazingira ya kuwa uko salama, uko msafi. Mauti yakikutokezea wakati wowote kwa sababu yoyote, Yakukute wewe uko msafi, umenyooka, uko juu ya mstari. Isije sababu ya mauti yako ikakukuta uko nje ya Uislamu, unafanya mambo ya ajabu ajabu, utakuwa umekosa uchamungu. Na kama umekosa uchamungu, umepoteza mwenyewe fursa ya kwenda peponi. Maana pepo wanarithishwa waja wanaoondoka duniani na takwa. Kwa kumalizia maneno yangu, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, yuhsharu nnasu yauma alqiyamati ala ma matu alayhi, siku ya Kiyama watu watafufuliwa kwa kile ambacho mwisho wa maisha yao ndicho walichokufia. Kile ulichokufia pale alipokukuta mauti, basi unafufuliwa vile vile na ushahidi wako kamili. Kwa mfano akasema, mamata sakaranu, aliyekufa na pombe, kahadaiwa na vijana wenziwe, wametoka day out, wamekwenda kuenjoy kwenye fukwe huko, kakutana na wazungu au watu wa mjini tu, wakampa pombe akanywa, wakampa na demu akazini. Halafu tena pengine hata kabla hajakoga janaba, kabla hajatamka maneno ya kutubia, mauti yamemfika, kafa, keshazini, keshalewa. Mamata sakaranu, mwenye kufa na ulevi, yani pale alipokufa ulevi umo kwenye damu yake. Dakhala fi qabrihi sakaranu, ataingia kaburini mwake akiwa mlevi. Na ulevi ule ulevi kafa nao, na mtu akifa damu haimwagiki eti, ndio inabaki mle mle mwilini mwake, inagandia tu humo. Kwa hiyo ina na ulevi, anakufa nao, anazikwa nao. Wayakhruju min qabrihi yauma alqiyamati sakaranun, na mtu kama huyu siku ya kufufuliwa akiamshwa pale, anatoka kwenye kaburi lake na ulevi wake, yani unatoka chordo na nishai, ushahidi kamili. Wayalqa rabbahu sakaranu, na atakutana na Mola wake hali ya kuwa ni mlevi. Tena hapa hitajiki mashahidi wengine. Wewe umekufa nje ya mila ya Kiislamu kwa sababu lile jambo lilikatazwa na wewe ukafanya kwa sababu ya ujana wako, nguvu zako, kibri ulichonacho, basi unakuwa ni ushahidi wako, unaenda nao mpaka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huo ni mfano mmoja alipiga kwamba kila mtu atafufuliwa kwenye kile alichokufia, kile ambacho kilikuwa kimo moyoni mwake. Na akatoa mfano mwingine akasema, wa mamata muhriman, na mtu atakayekufa keshahirimia hija, katoka kwao kaenda mpaka kwenye maeneo ya miqati kahirimia hija, halafu mauti yakamchukua. Maana hutokezea pia na hilo, umekwenda kwenye kheri, kwenye ibada ya hija, kumbe umri wako umeisha, unakufa kule kule.
Kwetu Zanzibar takriban Waislamu 50.
Kila siku wanaswaliwa maiti, wametoka miji mbalimbali, ahadi zao zinafikia pale. Pengine mnaswali ya dhuhuri, halafu mnaambiwa kuna jeneza, mnaswalia jeneza. Au mnaswali alasiri, mnaambiwa kuna swala ya jeneza. Hata isha mnaambiwa kuna swala ya jeneza. Kwa hiyo Mtume amesema wa mamata mulabbia, mamata muhriman, anayekufa kahirimia hija, yani kanuia kuhiji, yakhruju yauma alqiyamati min qabrihi mulabbia, au yakhruju min qabrihi yauma alqiyamati mulabbia, atatoka kwenye kaburi lake siku ya Kiyama analeta talbia zile labbaik allahumma labbaik, labbaika la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk. Ishara ya kwamba kafa vizuri, kaondoka duniani na jambo jema. Kwa hiyo hii ndo maana yake unaambiwa walistidadi liyaumi rahil, mtu anatakiwa ajiweke tayari tayari na kufa. Wakati wote akikutokea mauti, wewe uondoke ukiwa uko salama, yasije yakakukuta mauti mahala pabaya. Huo ndo ushahidi utakuja kufufuliwa nao siku ya Kiyama. Kwa hiyo ni kazi kubwa ucha Mungu, ni tahadhari ya maisha yako wewe mwenyewe, usije ukajiingiza mahala ambapo patakupa matokeo mabaya. Ayuha alikhwatu lamajid, inna Allaha tabaraka wa taala amarakum biamrin badaa fihi binafsihi wa thanna bilmalaikati almusabbihati biqudsihi wa thallatha bikum ayuha almu'minuna min barriyati jinnihi wa insihi Faqala ta'ala mukhbiran wa amira, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna ala alqaumil kafirin. Allahumma rabbana jammilna bil afiyati was salama wa haqqiq lana at-taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati an-nadama innaka sami'ud du'a. Rabbana alif baina qulubina wa aslih dhata bainina wahdina subula salam wa najjina min adh-dhulumati ila an-nur birahmatika ya azizun ya ghafur. Rabbana aqsim lana min khashyatika ma tahulu bihi bainana wa baina ma'asik, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannatak, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alayna masa'ib ad-dunya. Rabbana matti'na bi asma'ina wa absarina wa quwwatina abadan ma abqaytana, waj'alhu al-waritha minna, waj'al tha'rana ala man zalamana, wansurna ala man adana. Wala taj'al musibatana fi dinina, wala taj'al ad-dunya akbara hammina wala mablagha ilmina, wala tusallit alayna bidhunubina man la yakhafuka fina wala yarhamuna, innaka antal azizul karim. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkuru Allaha al-azima al-jalila al-karima yadhkurukum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa aqimis salata inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un.